Wewe tuambie namna gani, tuambie. Kwa sababu sasa hivi jaribu kufikiria. Ila anaweza kafunga hata goli 100 kwenye ligi hii.
Yaani ndio mambo jana kwamba msimu mmoja duru moja mtu achukua ubingwa.
Sikiliza, nani?
Jana tumeambiwa hapa na Dosa kwamba mechi 15 mtu bingwa.
Ana wakina nani? Sasa Simba cheke cheke iliyopita ya supermarket achana nayo.
Tuachane nayo.
Achana nayo. Hii angalia kushoto kuna nani?
Niambie.
Kulia kuna nani?
Niambie.
Sasa chagua wewe.
Chagua wewe.
Niweke Mzambia?
Mutale.
Hakuna mnaojua. Au niweke Rastamani pembeni wa Tanzania.
Kibre.
Kibu Denis hayupo hapo.
Ndio linalofuata.
Always.
Utaniambia.
Always anakaa kule pembeni.
Wesu.
Anakaa kule pembeni kule. Au yule bwana mdogo miaka 8 yule.
Nani Chesami?
Blaza Tanzania hiyo. Tanzania mmoja kwa Tanzania sio?
Ndio.
Nikirudi chini sana mbele ya ua, kuna mwanamume mmoja anakuja kusimama kutoka Nigeria.
Okay, Jeff.
Wow. Nikirudi nyuma kabisa kuna mtu mmoja ni balaa kubwa. Ferdinandos.
Aga Debora huyo.
Mungu wangu unisamehe. Kuna namba 3 timu ya taifa Burkina Faso.
Noma.
Basi tumemaliza mpaka hapa.
Hapo kumaliza.
Majina yale tungempelekea babu alogeki. Cha kwanza ile sifa ya kwanza alogeki yale.
Tunaona harogeshi.
Hiyo kwenye nujumu labda mpaka uwe na kurujuani.
Kurujuani.
Ana kurujuani tunaosisi tumepewa sisi.
Kurujuani mna nyinyi pia.
Tumepewa na ndugu yetu Magoma ametupa.
Mnao.
Imeshaanza kazi.
Ishaanza kazi.
Imeshaanza kazi.
Bwana, nataka niende kwenye kitu kimoja mzee wangu. Nataka nisaidie kusoma hapa mdogo wangu. Hapa huyu Wilson Oruma ameandika Jean Charles Ahoua. Naambiwa kuna brain ya Chama, naambiwa ndani yake ana power ya Aziz Ki, ana elegance na mali kama Salif Sufi, Faila Sufi, lakini pia ball carrier kama Pacome Zouzoua. Kuna ukweli kwa mambo ambayo mmeona mechi. Kweli na sifa hizi au kama jinsi
Uzuri katika mpira duniani kote mawazo huwa hayafanani wala mtazamo huwa haufanani. Lakini huyu anaweza akawa ana mawazo yake, ameamua kukaa katulia, akaona jambo alilete. Sasa huyu huwezi kulinganisha wote na wataja na miaka moja na miaka 34, mmoja na miaka 31, yule bwana mdogo ana miaka 22.
kinda.
Huwezi kumlinganisha huyu, bado ana energy kubwa. Brother, kuna mtu yuko Soweto hospitali, tunataka tutoe damu kuanzia kesho Morogoro, tuipeleke kaongezwe damu. Kuna mtu kapigwa chenga na miaka 34 katika kiuno. Mbona leo mlisemi?
Nani una muda wa kusema ndio hapo. Nani apigwa chenga akatambaa?
Timu zimecheza South Africa.
Maisha Yanga na Jerumani.
Kuna mtu mmoja kapigwa chenga katambaa kwa mikono hapa na Mbagala, mikono imechubuka na yuko hospitali nani Jobu. Mikono hii imechubuka.
Yuko Jobu hospitali.
Kapigwa chenga tambaa kwa mikono kama hapa na Mbagala, lakini watu wamekaa kimya tu.
Hawasemi.
Hawasemi. Kuna mtu kapigwa chenga kiuno kimekatika.
Nani Boka au?
Kuna bahati nzuri kumfuatia mnawajua. Lakini wako kimya, sisi tutoa damu, tunasafirisha kwenye South Africa.
Damu amejali kasema tuchangie kwa
Tunatoa sisi tunasafirisha. Sisi kwenye jamii ndio kazi yetu sisi wa Tanzania. Kwenye jamii ndio kazi yetu Simba. Tunatoa damu nyingi Tanzania nzima katika kwenda kwenye wiki moja hii inakwenda kutosha.
Kwa maana yake mtachangia damu kwa ajili ya Jobu.
Tunasafirisha South Africa Kwa tutaiomba wizara sasa huyu chini wizara ya afya tutaiomba kwa sababu miongoni hawa ni wenzetu.
Kwa ajili ya Boka. Pasi chenga katambaa, sio?
Wasema mbaya wako usimchukie sana, wenda hakufaa siku moja.
Kwa mna
Unaelewa? Tutawastiri. Unaona bana?
Bwana, hawa mabwana tulikuwa nao jana kwenye press ya Haji Sunday Manara. Manara amerudi. Manara amerudi na katika kurudi kwake inasemekana wengine wanasema adhabu, lakini wapo wanaosema kwamba hili ni eneo ambalo Yanga anakwenda kuwakomoa sana siku nyingine, hata nyinyi Simba mkiwepo. Kwako Manara amerejea.
Unajua kaka yangu Magoma watu hawamuelewi tu. Kurujuani ilishaanza kufanya kazi.
Tamaliza bwana.
Kwa sababu moja, mimi nitegemea TFF walimfungia kwa barua na TFF itatoa barua kwa ajili ya kumfungulia. Lakini anatoka ni maneno ya mdomoni. Mimi siwezi kulizungumza sana lile. Lakini niliyabeba aliyozungumza yeye. Akasema yeye ndio king ndani ya Young African. Hakuna mtu mwingine. Ina maana sasa mdogo wangu Ali Simba atafuta sehemu ya kwenda kufanya kazi.
Sasa anafanya kazi na Manara tu, hamna shida.
Manara ana principle hiyo.
Mbona kafanya kazi na Bumbuli?
Yuko wapi Bumbuli?
Lugazi
Wako wapi? Wako wapi? Mbona nyinyi mnataka kuzungumza mambo yako wapi? Hiyo ni kiumbe cha special pekee yake kinapenda kukaa pale juu. Yaani Manara au chini ya mtu. Kwa idara ya Semaje? Ya habari. Hata mimi sikubali.
Kwa hiyo nafikiri nani anatoka sasa kama
Wenyewe unajua kwa kutoka.
Manara atoki, si ndio?
Sasa si wataonyeshana CV mezani? Kila mtu yani gari wanachofanya waite pale GSM, kila mtu aende na CV yake akaweke mezani kwamba nani anamuongoza mwenzake. Na hiyo Manara ndio anaitaka.
Lakini Manara si mhamasishaji tu.
Tukufanyaje?
Lakini Ally Kamwe ni bosi ile idara.
Hawezi kuwa
Yeye ni msemaji. Yani Ally Kamwe ndo
yani Manara akaripoti kwa Ally Simba. Manara akaripoti kwa Ally Simba. Njoo nipige fimbo mimi hapa.
Kwani mara kwanza tumefanya kazi pamoja hajafungiwa?
Na nani?
Kama hajafungiwa sio kwa pamoja hapa.
Wapi?
Au hajakuwa pamoja?
Amewakuta watu wako wapi amewakuta?
Kwa hiyo ngoki huyu.
Alafu benchi la habari la Yanga ni kubwa zaidi kuliko benchi ya ufundi. Pale kuna shida.
Kwamba watu ni wengi kwenye eneo la habari.
Kwenye habari wako wengi sana zaidi ya benchi ya ufundi, inakuwaje?
Hii shida au faida hii?
Yeah. Hii inasema Kurujuani ache ifanye kazi.
Kwa Kurujuani Nyinyi mna mediani tu.
Ache ifanye kazi.
Waone kama tuzidiwa sasa, lakini wana Manara, wana Kamwe, wana Cliffordinho, wana Abdulaziz, wote wanao kwenye timu yao. Wote wanafanya kazi yao vyema. Nyinyi mmebaki na Ahmed Ally. Muone kuna haja kumuongezea Ahmed Ally nguvu kidogo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu katika hili. Mungu ametupa zawadi. Miongoni mwa neema aliyotupa Mwenyezi Mungu ndani ya Simba Sports Club ni kwa ajili ya Ahmed Ally. Waungane wasemaji wote Tanzania nzima. Waungane wote hapo yakae peke yake kwenye Simba yake. Brother, Simba ina miaka mitatu inafanya vizuri lakini bado yuko namba moja.
Inafanya vizuri au vibaya?
Simba inafanya vibaya miaka mitatu lakini bado yuko vizuri. Hakuna mtu anayeshindana naye. Jana mechi ya kwanza tu peke yake watu wote kashafunika wote. Mechi moja tu South Kanani kule Misri, tena majaribio. Yaani majaribio yale kama jengo lile linalofanywa ukarabati limefichwa, halijaja hadharani. Lakini watu wote wako kimya. Jana kapiga mkutano mmoja tu hapa.
Ahmed Ally.
Kadogosa nampiga begani namwambia mwanangu nakubali. Leo hapa tiketi hapa mpaka nina mpango wa kuongeza nibadilishe ratiba ya treni, niongeze kama 2 3, abiria ni wengi. Wewe unaweza kushindana na Ahmed Ally. Ahmed Ally ni habari nyingine.
Kwa Manara amweza Ahmed Ally kwa kauli yake.
Hawezi. Kwanza ile shule ipo kubwa.
Ahmed Ally shule.
Shule kubwa sana.
Alafu nani ana shule?
Nani? Hao watajuana wenyewe. Walete vyeti mezani. Toa nafasi walete vyeti mezani.
Yaani Ahmed Ally ile vyeti Manara
Akipeleka Ahmed Ally watu wapeleki.
Sendi kizito.
Sasa kuna sababu gani? Huyu jamaa yuko vizuri. Au kwa sababu yuko Simba? Ahmed Ally mnamuona kwa sababu yuko Simba? Hizi ni bahati Mungu ametupa. Ili Mungu sisi ametupa na sisi ni bana tuna, na ndio maana tunasema hii sisi katuondoka. Na tumsaidia kila kukicha.
Kurujuani mmempigia
Sasa Kurujuani kapewa kipande. Kurujuani ka kitabu kadogo alikuwa nacho rafiki yetu mtani wetu Sheramia ndani ya Bagamoyo. Yule si mjukuu wake? Magoma si mjukuu wa Sheramia? Aka kitabu kadogo tu.
Akata kipande kidogo.
Tena mimi namtafuta sana mzee Magoma popote alipo. Mimi natafuta namba yake. Anipe kipande kidogo tu nitie mfukoni na mimi.
Ili nini?
Nani?
Ili nini?
Akakiwaue. Kurujuani nifanye kazi.
Bwana, shukrani sana mzee wangu kwa dakika kadhaa.
Nashukuru rafiki yangu.
Bwana, si unyama.